Wananchi hawa wa Bungoma ni wananchi wazuri sana. Hao ukiwauzia matumaini kabla ufike kwa kiti wanakusikiliza, lakini ukifika kwa nafasi kubwa, you must use your position to change their life. If you aspire to a higher position and you don't use that position to change their life, they will take you home and they have no apologies to make. Mheshimiwa Spika, wewe umekuwa around zaidi ya miaka 30. These people of Bungoma have grown you to the level where you are. Mimi ningependa kukuambia hivi, Mheshimiwa Spika, vile ulikuwa Speaker of the National Assembly ukakuwa namba 3 Kenya. Wale watu wenye walipatia kazi na wale wenye wanakaa karibu na wewe, hao ndio wanakuangusha, sio wewe, hauna makosa. Mheshimiwa Spika, nataka kabla ya mwaka huu iishe, wale watu ulipatia kazi waite kwa boma yako, waulize maswali. Wewe ndiye nilikupatia kazi, nani uliandika kazi? Kama aliandika mtoto yake, aliandika mtoto ya shangazi yake, anaajiri marelative yake peke yake, wafute kazi waende nyumbani, utafute watu wengine na kupeleka nchi mbele hii. Mheshimiwa Spika, mimi leo huyu seneta wa Bungoma huyu ambaye mimi niliacha chama yangu ya UDA nikasimama na yeye, leo ningependa kumwambia hivi, huyu spika ambaye ni party leader wa Ford Kenya alikuwa seneta wetu na alifanya kazi mzuri ya kusukuma gavana ambaye alikuweko ya kufanya kazi. Mheshimiwa Senator Wafula Wakoli, usiposukuma Lusaka, you are letting down Speaker of National Assembly na wananchi hawa watakupeleka nyumbani. Mheshimiwa Spika, uko na ma MCA ambao wamekaa miaka mingi zaidi. Wale ma MCA pia wanapeleka kazi yako nyuma. Kazi yao wamewacha kazi yao ya kuoversight serikali ya Bungoma hii imekuwa kama maziwa ya jioni. Na wanasema maziwa ya jioni basi waandikie tikiti tawe. Sasa wale ma MCA ambao wamekaa miaka mingi, ambao kazi yao imewashinda, mimi nakuomba Mheshimiwa Spika, party leader wa Ford Kenya, wale ma MCA wapeleke kwa wananchi hawa, watakutengenezea, watakupatia wananchi wazuri ya kufanya kazi ya kupeleka wewe mbele. Khubera mwami Spika, bakendako nenase balisenisofwa khuba gavana we Bungoma, bandyakho shilingi toko nababonelamo 18 barurakho bachile wa timu sayi timu ilongi chikilo chawele bamukhombelekho agenda akabanga babusa babuli akhacha khubira khane bali khumapesa kewe ita babe nabo bachurusu. Mwami senator, mwami speaker, wananchi hawa usije ukalaumu wananchi hawa. We want to ensure that our government ya Bungoma hapa inafanyia wananchi hawa kazi ya kwenda mbele. Bandu bekabuchai mulembe mulembe swa ndosa na masendosya lomaluka litimu awule ndosa na masendosya omwami timu akhabona wibulwano kubula busa Nairobi njene bindu byakhaile chisoni chikhakhwamba to mwami. Bandu bekabuchai mukhandekha ta, mukhakhupa likuma khubelesa omunyelele ta, mukhandekha waluke kamina ta kangonilekho khembelela atayi. Mwawulile bandu bekabuchai walamwe chikhabiko